Pika njahi. I'm smashing them. I boiled them first of all. I boiled them. See, I have a pot that looks like a pressure cooker. It does a very good job. You just do this when you wash them and you pre-soak them with the carrots on top, and then you rinse the water out, and then you put them here. If you don't have any pressure cooker, this is as good as a pressure cooker, and I did that. Nikatoa maji, and I first of all do this. I first of all smash them before I put the corn. Kabla sijaweka mahindi, na nina yale mahindi yangu makubwa mabichi, ndio sasa yanakuanga pre-cooked, ndio sasa yanapata moto. Na ndizi mbichi. Ya, sina mwiko mkubwa, but ini imetosha juu ninapenda kufanya na mkono mmoja. So naponda ponda, naponda ponda. Kama una hii kifiki kifaa, unaendelea tu na mwiko. So hivi ndivyo tunavyopika njahi ama black beans, naziita njahi black beans. Hivyo tunaziponda ponda, unazipika na mandizi, ndizi mbichi. Nitakuonyesha vile nimefanya ndizi mbichi. Naziweka motoni pia. So hizi hazionekani kama kuna kazi ingine, na unachunga hiki kifaa hapa. Hii ni makali, hii ni kali sana, iko na makali yake. Nimekata kidogo na sikuwa ninajua, sikujua nikipitisha mkono hapo, lakini hakuna kitu kinaendelea cha kutisha. So naendelea, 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 naendelea. Sasa ninataka nichukue mandizi. Nimefanya ndizi, nimeziweka kwa moto. Oh my goodness. Jesus. Zinaungua nikifanya kazi hapa. Ndizi zangu ni mbichi, zimeungua nikifanya fanya kazi mambo hapa. Ya, sasa hizi ni ndizi zilizo mbivu. Nimechemsha kidogo. Nachemsha kidogo. Kumbuka hapa niko na njahi nimeponda ponda. Nilikuwa nimeweka kachumvi hapa kwenye njahi zangu. So najaribu kuponda ponda jinsi unaweza mpaka ziwe laini. Zitakufanya hiki chakula kiwe tamu tamu sana. Kisha tutaweka mahindi. Kumbuka nimekuambia niko na mahindi pembeni. So, nimeweka hii plantain, ni ngumu kiasi, but ikuwa mbivu. Ndio naona iko na ugumu kiasi, kwa sababu unaweza jiuliza mbona ndizi mbivu ziwe ngumu hivyo anavyoonekana akiziponda ponda. Ndio kwa sababu ya hiyo plantain ilikuwa mbivu. Hivyo hivyo zilikuwa mbivu, na ninataka kiwe nyororo kadri niwezavyo, ndio isisikike kwenye rojo rojo yangu, kwenye mukimo isisikike kama ina ugumu mwingi. Siwezi sema nitaweza kuilainisha. Kunazo ndizi aina nyingi nyingi zingine, most of them za kupika hiki chakula, aina ya hiki chakula cha njahi.
Ya mkimo wa viazi, ndizi mbivu huwa ni laini, hata kama ni hizi za kawaida sisi hula zikiwa mbivu. Actually nimeweka zingine, nimechanganya na kinaifanya laini. Ukiwa huna hizo zingine za plantain ama huna zingine zozote, unaweza tumia hizi zetu za kukula every day. Na sasa nitaongeza zingine nimechemsha pembeni juu nimeona ni kama niko na chache. Naongeza ndizi zingine ndio nione kama kitakuwa kingi, kwa sababu kunacho kiasi. Utapima tu na macho ndio ujue the composition. Wacha imemix vizuri ya njahi na ama black beans. There are two types of black beans. Una hizi tunaita njahi. Sijui zinaitwa aje kwa Kiingereza, but ni zile njahi za zile nyeusi ziko na kitu ya white na ni kubwa kushinda tule twingine tudogo. Those are the black beans I'm talking about. Otherwise the other black ones haziwezi kupa hii result. They are very different even in taste. But this one iko na chembe chembe ya unga ndani, you know, we say mututu. Chembe chembe ya unga ishi something inside of it, na inafanya ikue nzuri sana. Inafanya ikue nzuri sana. Sasa umeona nimeongeza ndizi na ni zile za kawaida tu za kukula zikiwa mbivu. Nilikuwa nimeziweka motoni na maji, nikaziwekelea juu ya mahindi yangu nikiya warm. So hiyo rojorojo imekuwa ready. Na sasa nataka nichukue haya mandizi. Nisamehe. Nataka nichukue mahindi, sorry. Mahindi niyaweke hapa pia, niyatoe maji. Juu nimeyaweka motoni kidogo, nikayapasha moto, yakachemka kiasi. So sasa ninaleta mahindi, nimechemsha kidogo kwa sababu kumbuka ni pre-cooked. Nataka tu yaingie moto ndio yachanganye vizuri, yachanganyike vizuri na hiyo composition nyingine. Kwa hivyo sasa tumefanya hivyo, nataka turudishe njahi zetu hapa ndio tuweke changanyiko lote. Sasa kumbuka hii ni ndizi, hizi ni ndizi zenye zimeiva na zimechemshwa kidogo, ziingie moto, zipikike kidogo ndio ziweze kuchanganyika na njahi. Na so you have to grab at least to get at least everything, kwa sababu it's very expensive. Hizi ndizi ni very expensive bana, hutaki kupoteza chochote. And so kwa sababu kinaendelea kuwa baridi kidogo, ndio naona kinakuwa kigumu sana kuturn. Ninachanganya, najaribu kuchanganya hivi. Ndizi zitakifanya kiwe nyororo tena, na huo moto uko ndani ya ndizi utaingia kwenye hizo zingine, and the mixture will be great. So hivyo ndivyo tunavyopika chakula cha njahi, mkimo wa njahi za ndizi mbivu. So mahindi yangu angalia, ni yale makubwa yalikuwa pre-cooked. That's the only one that I could get where I am. So nachanganya hivyo. Maybe kuna watu hawatakangi mahindi kwenye mkimo ama hawataki mingi, maybe nusu ya kiasi kama hicho nimeweka ingekuwa inafaa. So lakini mimi napenda kusikia a little bit of mahindi kwa sababu ni mbichi. Inafanya nisikie ni chakula kigumu ninakula, maana napenda hivyo. But anyhow you do it, as long as umeponda ponda vizuri hizo njahi zako na unaponda ponda vizuri na umemix everything. Kumbuka ningechanganya mahindi na njahi, lakini sisikii kama inapondeka vizuri, sisikii kama Ninapata unyoovu ninautafuta, ndiposa ninafanya ninavyofanya, kila kitu pembeni, kila kitu pembeni, kisha nizichanganye zote. So kimekuwa kigumu kiasi, ndio naona na ninatumia mkono mmoja, inanibidi nitumie nguvu, lakini angalia, angalia, ninaweza. Nilikuwa nimeweka chumvi awali kwenye njahi zikiwa jikoni. Kumbuka hizi njahi sikuzipika sasa, nilizichemsha jana ama any other day. Unaweza chemsha tu uweke kwa freezer ama uhifadhi vyenye unapenda kuhifadhi. So zangu nilikuwa nimepika jana, na unavyopika ni kuzisoak fast. Unaweza zisoak the whole night na uweke juu yake on top of the njahi, kama unazisoak uweke carrots mbili, hivyo unazitoa gas. Asubuhi ukiamka unatupa zile carrot, or any time of the day ukisikia utaweka kama masaa 3, uziweke, uzifunike na maji, na juu yake uweke carrots. Hizo carrots zitatoa gas yote. Kwa hivyo wale watu huwa na shida ya kufurafura juu ya maharagwe ama vitu kama njahi, itawasaidia sana juu gasi yote utakuwa umeitoa. So make sure hauta use hizo carrots juu the mistake watu wengi hufanya ni kwa sababu zikitoka kwa maji zinaonekana zikiwa zinapendeza sana, very fresh, very full, juu zimeabsorb all the gas and the water. So unaona kama ni nafuu sana kwa kutumia, lakini ni hatari sana juu remember it was to absorb the gas na imeabsorb a lot of it. So ni hivyo. Alafu baada ya hiyo unakiosha, unakiweka jikoni. Kuna sufuria unayopenda, kama ni sufuria ya kawaida unaichemsha, you keep on adding water mpaka zichemke na ziive, whatever pot you have, hata kama ni slow cook or whatever, ama kama ni ya kawaida, ama hii yangu ni kama ya kawaida na ni kama pressure, inakuanga na vitu kama hii, ukifunika haitoi moshi sana, kwa hivyo inapika haraka. So I like it. Ukiwa na pressure cooker the same, you know what to do. So unaona hiki chakula kama ni vyema kutest kama kiko na chumvi. Sasa unaona hilo kusanyiko, it is what you are looking for. It is what you are looking for in a mukimo wa njahi. You know where I come from. Hiki ndicho chakula chetu, ni kama wali, ni kama pilau. This is very expensive food for us. Na that is why I value it so much. It's very nutritious, you can imagine. Very, very nutritious. Kwa hivyo sasa nataka nionje ronjo langu, changanyiko hili, mchuzi ama mukimo, kisha niupakue niweke kwenye bakuli langu, lakini kwanza nitaronja. Kisasa nataka nionje, kijiko changu ni kisafi. The salt is so even, hutaki chochote. Kuna watu ukitaka sukari kidogo unaweza ongeza juu yake, ndani yake unaweza ongeza kasukari kidogo, lakini kwa sababu nataka kuwa as healthy as possible, sitaki kuongeza chochote. Nasikia the balance ya chumvi na sukari kutoka kwa ndizi zangu is very very okay. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyopika mukimo wa njahi za ndizi zilizo mbichi, mukimo wa njahi cia marigu meru. Yeah, very very nutritious. You can Google the nutritional benefits za njahi. It's everything that you're looking for in proteins. And kwa hivyo ninasema tukiachana, zingatia whatever precautions there are so that we can be free from COVID. And above all, let us trust in the Lord na tuombe, kisha tule vizuri, ndio mili yetu ikuwe healthy kupigana. Ninawaombea Mungu wangu na Mungu wetu awahifadhi alivyomficha David. Wakati mmoja alisema nifiche hapa chini ya jiwe hili, Ili uovu usinipate. Ninawaombea Mungu awafiche kwenye mabawa yake kama Zaburi 91, ndio msipatikane na uovu unaopita, na mkipatikana awaponye, maana yeye ni Mungu aponyaye. Mbarikiwe sana. Amen.